Yes, bana mwanamichezo popote pale ulipo, dabi ya Kariakoo hatimaye imetamatika pale Zanzibar siku ya jana tarehe 1 mwezi wa 3, na mbele yako ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club Roger Simba. Tulikuwa tukimtembelea mara kwa mara kumuuliza yeye anaionaje timu yake kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya mpinzani wake na mtani wake wa jadi. Na mechi imetamatika, tupo hapa tunataka tuongee naye mawili matatu aliyotokea kwenye mechi na nini kimeongezeka au nini kimepungua kwenye timu yake ya Simba Sports Club. Bwana Roger, habari yako bwana?
Siku ya amani, siku ya upendo, Jumatatu tulivu, Jumatatu nzuri, Jumatatu yenye shamra shamra, Jumatatu ambayo yenye furaha kwa wekundu wa Msimbazi. Kwanza umeniuliza swali moja zuri kuhusu mechi ya jana, dabi ya jana, unaionaje na wewe uliona vipi? Kwangu mimi jana katika Tanzania hii sijai kuona dabi nzuri, dabi bora, dabi safi, dabi yenye viwango, dabi yenye utulivu, wenye mpira mzuri, sio wa kupalamiana, kuonyeshana ufundi, nani bora na nani si bora. Hii ndio dabi ya jana. Walioenda uwanjani, waliongea katika kwenye ma TV sehemu yoyote, na jana walienjoy sana. Sijawahi kuona mpira Simba unacheza duniani kama ule. Dakika 5 za kwanza presha kubwa, dakika 5 za pili presha kubwa. Yaani jana Yanga alipoteana kila idara, kila idara na kila eneo na kila sehemu, hakuna mtu asiona. Hii ndio Simba. Simba hii mimi baada ya kufanya mabadiliko ya dirisha dogo nikajua Simba itakuwa bora, na kweli ni bora, na kweli ni bonge la timu. Sijapata kuiona hapa duniani. Kwangu hongera kwa viongozi wangu, benchi la ufundi, wachezaji. Jana mmetupa heshima na mmetupa furaha na mmeonyesha kama nyinyi kweli mnaweza. Na kingine nataka kuambia tu kamati ya mpira wa Tanzania waache mambo ya bla bla. Jana Diarra muda mwingi alikuwa uwanjani anajiangusha. Wanaweka dakika 3. Dakika kama ile dakika 3, dakika 5, dakika 10, watu jana walikuwa na morali na mzuka. Burudani anapiga mpira tap tap tap, kila mtu jana ana enjoy jana. Hivi jana kiukweli jana nimefurahi kwa nafsi yangu, nimefurahi tena sana vibaya vibaya mpaka leo nafurahi. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba Sports Club. Huko tutoke. Mimi napa hongera kwanza benchi la ufundi na uongozi kwa jumla. Una Francis Magoli. Magoli mimi nampa hongera sana. Kwanza Magoli alipambana. Alipambana Magoli mechi kabla hata haijaanza. Ilikuwa mipango mingi nje ya uwanja, figisu, lakini yule mzee alisimama kama Sterling. Akasema sisi hapa hatukubaliani. Milango ifunguliwe, mipango iende. Yule ndio Magoli. Mimi kila siku naambia kila siku Magoli kiongozi wa mpira. Magoli anastahili sifa zote. Kila siku nasema neno langu ni kiongozi ambaye thabiti, afu kwanza kakanyooka. Tumeona jana mipango yake. Jana bila yeye kuwazuia jamaa nje ya uwanja, mambo yangekuwa tofauti tofauti. Jana aleka ulinzi wake vizuri, kamati yake ilikuwa nzuri, kamati bora, kamati ambayo ilikuwa kila eneo linaangalia. Sasa ule sasa ndio mpira jana. Watu wengi wanaona kuona. Kwa hiyo kuambia tu Young Africans waelewe, wasiige kwa miaka ya nyuma. Simba hii imebadilika. Simba hii ina mafundi. Simba hii jana Shabalala jana anaomba maji. Nye mtamua mchezaji wetu. Wala si mtoto wetu yule alikuwa kwetu, watamua bure. Maana jana dogo anampangua. Twende mdogo wangu, anampangua unapotaka, twende mdogo wangu, anampangua unapotaka, akaona hii balaa. Hii ndio Simba. Hii ndio Simba. Simba hii sina hata shaka nao, sina pressure nao. Mimi na imani tu. Tukizidi kukaa vizuri basi itakuwa bora zaidi barani Afrika. Nakwambiaje? Dirisha dogo waliosajiliwa dirisha dogo Simba Sports Club wote wazuri. Wote bora na wote wana uwezo. Magoli mimi kwa mimi mzee wangu Mungu akuweke, mzee wangu Mungu akutunze, mzee wangu ipiganie Simba yako, unaipa sana heshima Simba yako. Mzee Magoli ni mtu wa mpira, ni mtu sahihi, Ni mtu thabiti, ni mtu ambaye anajua kweli nani aje pale Simba na nani ana uwezo gani. Mimi Magoli apepewe, Magoli apepewe, Magoli apepewe na apewe heshima na vile inatakiwa wana Simba wote tumheshimu Magoli.
Bana, kilio kikubwa cha wanasimba ni kuhusiana na refari. Marefari bado ni mtiti.
Yani bado ni mtihani Tanzania upande wa marefari na malazmen. Bado ni mtihani mkubwa sana. Jana linafungwa goli bora, goli safi, alina utata wote, sio offside, sio nini, goli safi, goli bora. Refari kaona ile goli akanyosha mkono, akaona kunyuma kidogo, naye kaeka juu, sio goli lazima.
Nyoosha mkono.
Sasa jamani, tunakwenda wapi? Lakini mimi yote yote namlaumu refari kwa sababu yeye ndo ana maamuzi ya mwisho. Sawa, lazima ni kaeka juu, ile sio goli, lakini yeye itakuwa aende pale kwanza, mpira ukae kati, afu amfuate lazima. Vipi kwani imekuwaje? Kwa sababu yeye ndo mtu wa mwisho. Jana sio si jana tumenyimwa ushindi wetu wa goli letu la wazi, tumenyimwa kutokana na hawa marefa yetu ya Kiafrika. Ndio maana siku zote mimi nasemaga, ndio maana wanaishiaga kila siku kucheza ligi hizi za nyumbani kwetu, nje hawaendagi. Mambo kama haya. Wewe goli kama lile kwa unakoseaje?
Lakini mashabiki wa Simba wanalalamika na kusema kama ni makosa ya marefari, mbona ni kwa Yanga tu peke yake, sio kwa timu zingine, ni kwa Yanga peke yake.
Ndio maana nasemaje hivi, imefika stage Yanga anabebwa, tunafahamu kwenye ligi yetu anabebwa. Yaani Yanga anatafutiwa matokeo kila kukicha. Sio tu kwenye mechi hii, hata mechi yao ya juzi tumeona hapa. Watoto Namungo wamepata penalti wamenyimwa. Tumeona hapa wao penalti yao ya mchongo wakapewa Yanga. Sasa ligi ya nini kama ndio hivyo? Basi kama ndio hivyo, si ligi basi ubingwa apewe Young Africans kabisa, tujue bwana Yanga yuko bingwa, basi sisi tukae pembeni. Sababu tumeweka ligi kwa ajili ya ushindani. Ushindani, mtu mwenye kosi bora, mwenye timu bora, pambana aonyeshe. Lakini sio kila siku Mungu mtu mmoja tu anabebwa. Mechi ya pili Yanga anabebwa. Jana Simba kabebwa. Jana Namungo kabebwa. Ni mtu mmoja. Lengo na madhumuni wanamtafutia ubingwa Young Africans. Na sisi tunajua, tunafahamu. Sasa ligi haiendi hivyo. Ndio maana kuna mashindano ya klabu bingwa, hii timu inafeli, inaishia kwenye makundi, inarudi nyumbani. Mambo kama haya ya kubebwa ovyo ovyo. Kwa hiyo mipango tuiache. Kama kweli unaamini timu yako ni nzuri, una kikosi bora cha ushindani, cheza mpira pale, onyesha watu. Mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anauona, hakuna mtu ambaye asauona. Kwa hiyo tabia ya kubebana, ya kubeba mtu fulani sababu awe bingwa tuiache. Soka haliwezi likawa hivyo, likakuwa hivyo. Yanga kila siku wanabebwa kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini haya mambo yana mwisho.
Kabla ya dabi kuchezwa, tamko lilitolewa na Rais Karia na kusema kwamba yeyote atakayeharibu mechi hii watampeleka mahakamani. Vipi?
Ngoja tuone maamuzi yake atakachukua. Mechi imeharibika kweli. Mechi umeharibu, goli linafungwa, wanakataa la wazi. Kwa hiyo lazima sheria zifuate. Kama mwenye Karia aliongea hivyo, basi sheria zifuate. Yule lazima achukuliwe aende mahakamani ashtakiwe. Kwa nini unakataa goli la wazi?
Lakini mnahisi kwamba hata kama mkimshtaki tayari matokeo yashawekwa,
Sawa, tunakubaliana katutia losi sababu ya sisi jana tuwe na ushindi, tufurahie ushindi wetu. Lakini yeye katumia sasa kisheria ifuatwe, akae ndani hata kama sisi tunapata pointi moja pote, lakini sheria akae ndani ili iwe onyo na fundisho kwa wengine, sababu mzaa sio leo au hujaanza leo, kila siku tu ama maarifa yetu waharibu hii ligi yetu, kila siku ni wao, kila siku ni wao. Ni watu gani hawa? Yaani wanakuja uwanjani na maagizo, wanakuja uwanjani na kuambiwa na timu fulani lazima ifungwe, lazima mechi iende sare. Huu mpira uende hivyo, mpira hauwezi kuwa hivyo. Watuharibia sisi ligi yetu. Sasa hivi kila mchezaji wa Afrika hii anatamani kuja kucheza wapi? Tanzania, sababu ligi yetu imekuwa, ligi yetu ni bora. Sasa hivi kila sehemu ligi inapendwa. Lakini marefa ni marefa wa hovyo sana. Wakiingia uwanjani wanaagizwa na watu wao, matokeo waende kuharibu. Jana sisi jana furaha ilikuwa jana goli moja bila. Jana la wazi goli letu lile. Goli safi na goli bora. Sababu gani? Boli position Simba kaongoza kwa kila idara. Jana tumeona. Sasa leo mtu refa kama anakuja kuharibu furaha yetu bwana. Mimi naamini tu sheria zipo, na kama Karia mwenyewe aliongea hivyo, basi sheria ifuate mkondo wake.
Asante.